Komasava, watu wakaamini na nini na nini, lakini mimi nilisema hebu ngoja tuone, kwa sababu naweza nikasema achukui alafu akaja kuchukua, na kweli imetokea kwamba kapigwa chini kabla hata ya kuingia kwenye nini, hata tuzo unajua bado hazijafanyika. Kwa hiyo kapigwa kwenye chujio la kwanza tu kwamba hii ni feki, wenye original wapo.
Yes, ebana ni time nyingine tena na kubrace kwa exclusive interview. Nakutanisha na mtu wako wa nguvu hapa, nakutanisha na Konki Master Dudu Baya. Kwa muda mrefu Mpalla Updates hatujafanya naye mahojiano, so nikaona kuna umuhimu kabisa kuja kumtembelea Konki na tuweze kupiga naye story nyingi sana. So nimemkuta sehemu ambao anafanyia mazoezi. So hapa tunapiga naye story nyingi sana kuhusiana na industry ya muziki. Waga nikifuata Konki, basi mimi napendaga sana tuzungumze masuala ya muziki. Konki, kwema?
Tumsifie Yesu Kristo.
Leo Jumapili leo.
Leo Jumapili ndio maana umenikuta nimetulia tu leo, sifanyi mazoezi, nimepumzika tu na naendelea na ibada.
Misa kwanza umewahi lakini?
Hapana, mimi waga kama sijaenda huwa najiunganisha kwa njia ya TV. Ndio maana hata umenikuta nimejiunganisha tayari, lakini kwa heshima na taazima ikabidi nikusikilize ili na uwai majukumu, alafu na mimi niendelee na ibada. Kwa leo siku ya Jumapili ni mapumziko tu. Kwa leo sifanyi mazoezi, naendelea na mazoezi kesho Jumatatu.
Konki, tunaelekea kumaliza mwaka 2024. Baki mwezi mmoja tu tumalize mwaka, tunaingia 2025 hapo. So kwa upande wa kazi Konki, umejipanga vipi kwa mwakani? Kwa sababu huu mwaka Konki hujaonekana ukitoa kazi hata moja.
Yaani sio tu mwaka, toka nimeanza kuumwa 2021, kwa hiyo niliupotezea kabisa mziki, nikawa hata siufikirii. Alafu pia nilipokuwa kitandani siwezi kutembea, siwezi fanya, kwa hiyo nilikuwa sina hata muda wa kutazama TV au kusikiliza radio hata kwenye simu. So nimeanza kukaa kutazama TV, kufuatilia mziki na kuenjoy mziki hata kwenye simu, kwenye YouTube. Huu mwaka 2024 baada ya kuwa afya yangu imeanza kufanya nini? Kuimarika. Umeshanielewa vizuri. So nilikuwa nimefuta masuala ya muziki. Kwa hiyo hata sasa hivi siwezi kukupa jibu la moja kwa moja nimejipangaje kuhusu mwakani. So kwa sababu bado niko kwenye matibabu, sababu sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu na madaktari wangu pale Moi. Sasa hivi naweza kutembea. Yaani sasa hivi naweza tukatembea kutoka hapa Bahari Beach mpaka Mwenge kwa miguu na tukarudi kwa miguu. So hiyo ni hatua kubwa. Mwenyezi Mungu ameniumba upya kwa damu ya Yesu Kristo, kanigusa. Bado Mwenyezi Mungu anazidi kuniumba ili niweze sasa kuwa nakimbia, kwa sababu uwezo wa kukimbia sina. Sina uwezo wa kukimbia sina. Kwa hiyo tunaenda step by step. Kama ulikuwa huwezi kutembea kabisa, huwezi tukaanza kutembea na kukimbia. Hii waga haipo. Hata upigwe upako vipi. Shana, ndio maana unaambia hivi, hata ukipata ajali ukapelekwa hospitali, madaktari watakutibu, lakini watakwambia mfupa wako uko sawa, rudi nyumbani, fanya mazoezi. Sasa watu wengi wanachofeli ni kwamba mtu anaambiwa na daktari umepona, bado unachechemea, unafanya mazoezi, lakini wewe ni mvivu wa mazoezi, huwezi kupona, huwezi kukaa sawa. Mfano hata umeombewa kanisani au msikitini, umekaa sawa, umeliacha gongo, hapo kinachofuata ni wewe kujibidisha na nini? Na mazoezi. So mazoezi ni tiba. So kwa hiyo mimi sasa step ya kutembea umbali mrefu kwa muda mrefu, so niko sawa, ila kwenye kukimbia bado. Kwa hiyo siwezi sasa kuzungumzia muziki kwa sababu bado sijaanza kukimbia.
Konki, una kazi zako nyingi sana ambazo toka huko nyuma zilifanya vizuri. So hata saizi kuna watu wana appreciate kwamba bado zinafanya vizuri. Kwa hiyo unaweza ukazitumia hata kuna digital platform kujiingizia kipato. Lakini hatujaona Konki ukirequest nyimbo zako kwenda kwenye tuzo, hata tuzo za TMA kurequest, hata tuzo za Grammy huja request, kati ngoma zako zilikuwa zinafanya vizuri.
Mimi kwa tuzo za hapo huwa siamini sana, kwa sababu toka nilivyotendewa kitendo kibaya sana, kibaya sana, ilikuwa 2005 tuzo za Kili Music Awards. Unajua tuzo zikifanyika mwaka 2024, maana yake nyimbo zinazoshindania tuzo ni za mwaka jana.
2023.
So mimi ile wimbo nakupenda mpenzi usiyependa chapa, nakupenda mpenzi usiyependa do tikisa shauri wa kweli ulitoka 2003, tuzo 2004.
Lakini nilishangaa sana wimbo wangu haukuwekwa hata kwenye category kushindania tuzo. Na nilipochunguza kiintelijensia, so mwenyewe ni Putin, nikakuta ile kamati ya zile tuzo na maadui zangu wale Klaus, kwa maana akina Ruge na nini, sababu alikuwa anajipenyeza mle, wakasema huyu tusimpe tuzo. Wakaulizana kwenye kamati, tukimweka kwenye category alafu tukamnyima tuzo kitanuka, sababu wimbo ni mkubwa, Africa Anthem. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo decision yao ikawa kwamba huyu asiwepo kabisa kwenye category wala nini ili asipate tuzo. Hivi kweli wewe jifikirie Mpalla na Watanzania wote, wimbo kama Nakupenda Mpenzi ni wa kushindwa kuingia kwenye tuzo, ni wa kukosa tuzo? Kwa toka sikio nikaona haya matuzo, kwanza matuzo yenyewe ni ya chuma. Shanaelewa? Matuzo yenyewe kipindi hicho unagewa lituzo lichuma, unaweza ukaliweka sebleni kwako, watoto wako wakagombana wakapasuana, ukakuta maiti nyumbani. Tuzo likikaa mwezi lazima utafute limao na nini majivu kama zile cheni za silver uanze kulisafisha baadaye.
Ulisafishe kidogo.
Hayo matuzo wanao kina Masajei, kina Pifa, naibu waziri wa FA anayo. Shanela sasa ndio wala hata Mwana FA nishaambia wewe unayo sifa ngapi? Kuwa makini huko bungeni utakuta msiba nyumbani.
Yashapata kutu.
No, achana na kutu, kwa sababu mke wa Mwana FA anapata tabu sana kuyasafisha yale matuzo kwa sababu ni machuma. Shana, kwa hiyo unampa tabu mkeo kuyasafisha sababu ni matuzo ambayo kila siku yasafisha kama cheni ya silver. Majivu na nini na limao, na yenyewe ni machuma. Shanaelewa vizuri. Hata ukiuliza sasa utakuta yale ni masilaha pale sebleni. Watoto wamegombana mara paka huwa mwenzake. Kwa hiyo walininyima, lakini kwa hiyo
Unaona poa tu.
niliumia. Lakini sasa baadaye kuja kujua kumbe ni machuma. Nagombania machuma, nikaona adonge. Lakini na tuzo tatu ambazo nilizipata na wimbo Nakupenda tu. Ulitoka mwaka 2002. Ushaelewa, pua kama ngumi nakupenda tu, ule ulinipa tuzo tatu, msanii bora wa kiume, hip hop song, hip hop song, alafu best hip hop song, alafu kanipa na zilikuwa tatu, lakini zile tuzo sio za Kili Music Awards. Ni taasisi moja ilikuwa inajihusisha ni youth action. Kwa hiyo ni tuzo zile za kuchaguliwa, kupigiwa kura na watoto, the youth. Kwa hiyo zile tuzo ndo nilipokeaga tuzo tatu, na ndo na tuzo tatu kwenye maisha yangu, kwenye kari yangu ya muziki kutokana na ule wimbo. Lakini hapa kwenye Simika Mzizi, wakasimika mzizi sababu ya jela, so I don't care. Ndo maana siku moja Drake ali kwenye tuzo za, zilikuwa tuzo za nini taa zilifanyika mwaka huu kama sikosea, akasema hizi tuzo sio issue, fanya mziki unachotakiwa, watu wimbo wako waimbe mstari kwa mstari, yaani waimbe wimbo wako mwanzo hadi na pili. Ukiwa na show sehemu watu wakate tiketi, hata mvua inanyesha liwe linawaka jua, waje wapi? Hiyo ndo tosha. Lakini hizi tuzo mtu anapendeleana, wanageana, especially Africa. So kwa hiyo mimi siwazi kupeleka kwa jibu lako nyimbo zangu kwenye tuzo hizo.
Naona hapa sasa Tanzania kama tuzo za ndani tumeshatosheka nazo, tuzo za Afrika pia tumeshatosheka nazo. So sasa tunakimbilia Grammy. Watu wengi saizi Grammy, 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 Grammy. Yaani saizi ukiingia mtandaoni huko wabongo wanataka Grammy saizi. Wanaona muziki wetu una deserve kupata Grammy. So tumefikia hatua kupata Grammy na muziki wetu.
Amna, haiwezekani. Nilishazungumza kwamba mziki wa Tanzania ulipo ni kwa sababu tunafanya fake music, tunaiga Afrobeat ya Nigeria ambao wametuacha mbali sana, tunaiga mapiano ya wa South Africa. So wenzetu mbele kule tuzo zote za kimataifa wanaangalia original yako. Shanaelewa. So sisi tunaiga mapiano, tunaiga Afrobeat. Wenye Afrobeat wapo, wenye mapiano wapo, na wenyewe wanaingia kwenye hiyo competition. Huwezi wewe fake ukawekwa original akatolewa.
Shanaelewa vizuri. Hiyo nishazungumza kipindi cha nyuma, hata yeye mwenyewe ni shahidi. So limekuja kutokea kwa Diamond Platnumz, kapeleka kwamba bwana yes, kwa Masava watu wakaamini na nini na nini, lakini mimi nilisema hebu ngoja tuone, kwa sababu naweza nikasema achukui alafu akaja kuchukua, na kweli imetokea kwamba kapigwa chini kabla hata ya kuingia kwa nini, hata tuzo unajua bado hazijafanyika.
Sava hiyo. Bado.
Kwa hiyo kapigwa kwenye chujio la kwanza tu kwamba hii ni feki, wenye original wapo. Alafu nikashangaa watu kama Liliomi wa Wasafi anasema kwa nini wasanii ni wale wale sio Asake, kwa nini wale wale Burna Boy, kwa nini wale wale tu akina Davido akina nani? Unajua nini? Nilimuona kama kakengeuka au kwa sababu ya kutetea ugali wake pale Wasafi, kwa sababu namheshimu sana Liliomi na Liliomi ananiheshimu kinoma, na hatujawahi kuwa na ugomvi kabisa, ni wana kabisa. Ila mimi kwenye wana ukienda pembeni, mimi napita naye kama upepo.
Sawa sawa.
Na ndio maana hata Wasafi wasanii, achana na TV na radio, hiyo hainihusu mimi, hiyo na kina kusagana huko wanajuana. Mimi naongelea Wasafi wasanii, sina ugomvi na Rayvanny, sijui Harmonize, sina ugomvi na Zuchu, si Lava Lava, yani pale Wasafi sina ugomvi na msanii yoyote, lakini kwenye ukweli mimi nafanya nini? Na yes, na kunyosha. Ndio maana Liliomi inaonyesha kwamba wewe uweze ukasema eti kwa nini nyie Grammy wasanii ni wale wale. Na kuuliza swali moja Mpalla, toka Burna Boy wewe umemjua nyimbo ya kwanza mpaka leo alishashuka?
Hapana, bado anapanda tu.
Kila mwaka sana anafanya makubwa. Wizkid, Davido.
Anafanya makubwa. Hivyo hivyo.
Sasa Asake toka tumemjua kashuka.
Anapanda tu ngazi.
Sasa hivi kuna msanii kutoka South Africa anaitwa Tyla, kale kabinti kale. Ushanielewa vizuri. Toka tumekajua na ngoma yake ya Water. Umeona kameshuka.
Hapana, anaendelea kupanda.
Na juzi hapa kamechukua tuzo ngapi? Tatu. Kamemzidi nani? Ayra Starr ule wa Nigeria ambaye wanafanana na wanashindana nini, ushanielewa vizuri. So utawezaje kusema kitu cha kipuzi kwamba kwa nini ni Dudu Baya yule yule wakati kila siku nafanya makubwa?
Makubwa.
Ushanielewa vizuri kwenye mziki. Na ndio maana tu hatuwezi kuja kusema kwenye mpira. Sasa turudi kwenye area ya mpira kwamba kipindi cha Messi na Ronaldo utakuja kusema kwenye Ballon d'Or eti kwa nini ni Messi na Ronaldo wakati wanafanya makubwa.
Okay.
Shana, sasa hivi Ronaldo hafanyi makubwa kwa nini? Hata juzi tena kawekwa kwenye tuzo ya FIFA nani Messi. Kaingizwa kwa tuzo ya nini? Kwa sababu kachukua Copa nini? Amerika. Yeye Ronaldo kaikosa nini? Euro. Kakosa Euro, ushanielewa vizuri. Lakini Messi kule kwao Amerika kachukua nini? Copa America. Ushanielewa vizuri. Ronaldo Saudi Arabia kakosa ligi, kakosa Euro. Kwa hiyo hawezi kustahili kuingia kwenye nini ya FIFA. Lakini Messi kachukua Copa, kachukua, kwa hiyo anastahili kufanya nini? Ana deserve. Kwa hiyo sasa ukija kitanzania tu kwamba kwa nini ni Dudu Baya yule yule, haipo hiyo. Kama Dudu Baya anafanya kila siku jambo zuri, inapofika time ya tuzo lazima awepo.
Okay, kwa hiyo wewe Dudu Baya unaungana na Harmonize aliyesema kwamba hauwezi ukachukua Grammy kwa nyimbo ya kusalimia tu. Kwa Masava kwa nyimbo ya kusalimia tu.
Siungani na Harmonize, yeye mwenyewe hawezi kuchukua tuzo ya Grammy. Sana sana yeye analeta tu ushindani na babake wa kipuzi.
Hauwezi kuchukua tuzo ya Grammy Harmonize?
Sasa Harmonize anaweza akachukua tuzo gani ya Grammy? Nyimbo zake ni mapiano. Akipiga nyimbo tofauti na mapiano kaiga Nigeria. Sikiliza albamu ya Harmonize utakuta Afrobeat, utakuta mapiano. Sasa wana tofauti gani na babake? Nyimbo za Diamond ukisikiliza kaiga Nigeria, kaiga mapiano. Wako the same. Sasa anaposema wewe huwezi kuchukua wakati yeye nyani au ni kundule. Kwa hiyo mimi naposema hapa msanii yoyote wa Tanzania hakuna mwenye level ya kuchukua tuzo ya Grammy paka tuwe na mziki wetu, tuwe na original yetu. Tanzania hatuna mziki, unaelewa point? Sisemei tu Diamond, nasemea in general, labda kidogo naweza nikasema msanii ambaye angezidisha juhudi kidogo akapewa support, ana mziki wake fulani hivi wa kipekee, haigi mapiano, haigi wapi, Alikiba.
Okay.
Ila tu hapa naye kaanza kuimba na Mario, naye kaanza mapiano. Lakini yule
Anaharibikia ukubwani.
Ushaelewa? Kwa hiyo Alikiba alikuwa na mziki wake unique. Ila sasa sijui kashawishiwa na nini, labda wakina Mario ndio wamemshawishi ndo naye kaanza
Kwamba blaza twende huku. Sasa hizi ngoma za kijanja ni hizi.
mapiano. Kwa hiyo naye sasa hivi kwenye sifa ya tuzo za Grammy hayupo, labda afanye mziki wake kwa sababu Alikiba na mziki unique kabisa.
Akipata producer akamtengenezea beat unique na akaibless kwamba hii ni Bongo Flava na akatuma, ana deserve kuchukua tuzo yoyote, sio tu Grammy, yoyote ya kimataifa, kwa sababu kwamba anakuwa na original yake. Lakini napozungumzia wasanii wote wa Tanzania wote hawa, iwe Chino, iwe nani hapa,
Jino na balaa.
wewe unajua Dar es Salaam joto sana. Ile joto litatua ile. Watu wanalala nje sasa hivi Dar es Salaam.
Okay.
So msanii yoyote wa Bongo Flava ambaye sasa hivi wanasikika, hakuna anaweza kaenda kwenye tuzo za kimataifa. Usiige Nigeria, usiige mapya. Mfano tu Mpalla, nikwambie kitu kimoja. Hizi tuzo zinatokeaga labda Grammy wanaweza wakasema kwamba kwenye kategori zetu tuweke kategori ya mziki wa dance kutoka Afrika, mziki wa
Wadance.
wanaweza wakaja wakasema tuzo za mwakani tuweke kategori ya reggae. Unaelewa wanavyoendaga? Sasa tuende kwa kwamba waweke kategori ya mziki wa dance. Maana yake mziki wa dance ni Afrika. Na unatokea wapi? Kongo. Watakaopeleka nyimbo zao ili ziingie kwenye kugombania tuzo pale za Grammy, ataenda Koffi, Fally Ipupa na wasanii wengine kama wakina yes, mshanaelewa vizuri. Sasa kama mziki wa dance na Twanga Pepeta wenyewe watapeleka nyimbo.
Okay.
Nakuuliza tu hapo, Twanga Pepeta.
Hapo hapo wanapigwa za kichwa hapo.
Kwa sababu Twanga Pepeta wanaiga mziki wa dance wa wapi?
Kongo.
FM Academy wanaiga mziki wa wapi?
Kongo.
Ukija hizi bendi zote Msondo na Sikinde wanaiga mziki.
Kongo.
Sasa na wenyewe wapeleke tuzo wakati wenye original wapo wa Kongo wenyewe.
Okay.
So wataenda wa Kongo wenyewe, wa Kongo DR Congo, wataenda Kongo Brazzaville kule, shana kina Loga Loga, kina nani huko shana wenye mziki. Ndio maana hii.
Hawa wasanii wa top A-list hapa Tanzania wakina Diamond, Harmonize, Rayvanny, Alikiba, in short kwamba wanaharibu mziki wetu, ndio ambao wanapoteza vijana wanaingia kwenye mziki wa mapiano.
Yes, kwa sababu na watu wanaoharibu mziki hapa Tanzania ni media people. Media people namaanisha DJs, watangazaji. Mimi nishakutana na watangazaji kibao, akiwepo Adamu Mchomvu tukiwa pale Mjeleko, aliniambia bro, mangoma yako ya kipindi kile cheka kidogo sio manini yale tukiyabadilisha ukapiga mapiano hapa na makochali hapa mwanangu kayaleta clouds tutayapiga mwanangu. Unajua mimi nilikuwa namwangalia na tumekaa wasanii kibao mpaka wakina Makochari wakina Daxochari. Namwangalia lete tengene hata matano hivi mapiano. Na mimi kweli voko yangu nikipita sauti yangu nikipita kwenye mapiano ni noma babu.
Okay.
So mimi napenda mziki wa South toka Kwaito, kina Mandoza, TKZ ndio voko yangu, lakini sijawahi kuiga mziki wa
Sawa.
Kisauzi. Aliyekuja kuiga mziki wa Makwaito alikuwa ni Juma Nature. Hakuna kula, unakumbuka hiyo? Yes. So najua kwamba naweza kufanya mziki wa Kisauzi na nikaupatia 100% kuliko hata Msauzi mwenyewe, lakini siwezi kuiga. So kuna tabia watu wa media nawaambia, wewe Mpalla, unaona nyimbo ya Davido, unaona wale wa South, tengeneza beat kama ile alafu lete tupige. So na wewe una shida na yeye utafanyaje?
Lazima upige.
Kwa hiyo maproducer wafanye mziki wanaopenda wao, wasanii waimbe mziki wanaopenda wao. Kwa hiyo mziki wa Tanzania unaochezwa wanaopenda watangazaji na ma DJ. So sumu kubwa ya mziki wetu kutokuwa na taifa lenye mziki wetu ni media people.